Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Yes, mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Leo tuko na Issa Azam, mshabiki wa Simba, mwamba huyu hapa mwenyewe. Pointi ya msingi, fanya hapo chini kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi ni Babu Ali, nyuma kamera iko na Poison. Mambo vipi kaka?
Nashukuru Mungu bana. Ni mazuri sana na Simba nguvu moja.
So Masiara, mechi 15 goli kibao, japokuwa kwenye msimamo haujawa kileleni bado pale.
Sisi lengo letu na dhumuni kubwa ni kuchukua ubingwa wa klabu bingwa na ligi kuu.
Okay.
Yeah.
Katika mechi tumeona katika mechi zote 15 hizi za mwanzo mpaka sasa wafungaji wana goli 10 10. Fiston Kalala Mayele, Moses Phiri goli 10. Msimu uliopita tumeona mfungaji bora alikuwa na magoli 17, magoli 16.
Malizia hapo mfungaji mmoja ana magoli ya halali sio ya mchongo ambaye ni Phiri, na mwingine huyu magoli yake ni papatu papatu.
Yeah.
Goli. Mtu kainama.
Magoli lakini wanasema ana magoli ya penati.
Penalti ni sheria. Yaani mtu kapewa mpira amenawa penalti.
Okay.
So kipa anakuwa mmoja tu. Sasa ukitaka wewe mwingine kadaka inakuwa sasa huo mpira ni sio kwa ni marede.
Sawa sawa.
Naam.
Msimu uliopita magoli 17 mfungaji alikuwa George Mpole. Mpaka sasa hivi tunaona mechi 15 tu watu washinda magoli 10. Unadhani itakuwa ni ligi ya aina gani mpaka kuendelea pale ambapo itafikia hatua ya kuisha?
Kwanza itakuwa ni ligi ambayo ina magoli mengi, lakini itakuwa ni ligi ambayo ina msisimko. Ligi ambayo watu wanafunga na wanafungwa. Na ndio maana mpaka sasa hivi hamna asofungwa. Wote wamefungwa. Na ukiwa kama upokee bahasha utashinda. Ukipokea bahasha unafungwa.
Ikiwa na maana kwamba
Hizo ni za ndani sasa. Hizo ni za ndani kabisa. Ukitaka ushinde, achana na bahasha. Fanya kazi, hata ukifungwa kihalali tunaona. So na bana dakika 80 ngapi unaachia. Kimipango hapana. Ndio maana umeona wale ndugu zetu ambao walofungwa na Yefu walifungwa kidhaifu sana. Kidhaifu sana. Sababu watu ambao walidili nao wakaambiwa leo msivae, kaeni juu. Wale mapro wakubwa wakubwa wakaambiwa kaeni juu. Wakaingia watoto wadogo ambao hakula chochote. Hatari mjomba, pigwa pira hapo mpaka linamwaika. Na niwaambie tu watu. Unajua ukiwa Simba miaka 15, miaka 14, 16 ya nyuma, ukiwa Simba ukizingua bana unacheza kichapo. Kuna mwenyekiti mmoja alikuwa Simba, alijiuzuru kwa lazima. Aliambiwa jiuzuru akata ubishi. Usiku wake watu wakamfahamia nyumbani kwake. Kwa hiyo katika timu ambayo usete masiara ni Simba. Ukiwa mchezaji, ukiwa kiongozi. Ukiambiwa jiuzuru, jiuzuru. Ukiambiwa achia, achia. Kuna watu pale wamevurugwa. Nyumbani kwako utatia ugeni. Na huu kipindi hichi ni kipindi cha uchaguzi. Tutahakikisha uchaguzi wetu tunachagua watu bora na watu wa mpira.
unaambia swala la kujiuzuru, unataka kuniambia shughuli gani hapo?
Haya ni swala la kujiuzuru, ni maana yake unasaidia timu. Kama wewe uliteuliwa na ukaona labda una vigezo na labda pale watu labda hawana furaha fulani, wajiuzuru. Ndio mpira ulivyo. Ila ukiwa mtu ambaye umekaa sehemu na jiuzuru hutaki, ni shida sana.
Sio kajiuzuru, mnaenda wakati wa uchaguzi. Inaleta taswira gani kwenye timu?
Sio ni mwajiriwa wa bodi ya Simba. Kaka ni mwajiriwa, tunakwenda kwenye uchaguzi. Sio ni mtu ambaye kasoma, anatumia akili nyingi sana. Kwa hiyo baada ya uchaguzi kama wataomba aendelee, ni bodi itaomba. Sababu sio maamuzi yote anayofanya yanaamua bodi. Hakuna sehemu yoyote maamuzi yanatokea bila bodi kuamua. Na Simba ni kampuni sasa hivi, tofauti na Yanga. Yanga sio kampuni. Yanga bado ipo kizamani. Yanga mambo ya hisabu za getini za uwanjani wanagawana mifukoni. Simba pesa ya gate pass pale inakwenda benki. Pesa ya Simba inakwenda benki, ni sababu ni kampuni.
Uwezi Simba ukaandika eti kuna kamati sio ya ufundi. Ile ni kampuni. Kampuni haitambui kamati ya ufundi. Kampuni haitambui ushirikina. Kampuni ni watu ambao tayari washavuka. Na ukizungumzia sio mwanamke, kuna Vita, kuna Chelsea, wana sio mwanamke. Kwa kuwa na sio mwanamke ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Sababu sio mwanamke ni mtu ambaye anakuwa ni mwaminifu, anafanya kazi pasavyo. Na sio yeye sio kocha, sio yeye sio mchezaji, sio ni mtendaji mkuu, maamuzi ya bodi ndio anaamua yeye. Kwa sasa watu wasichanganye hapa. Unajua Barbara alifanya kazi kubwa sana Simba, na Simba imekuwa iko imara kwa sababu ya chini ya Barbara. Lakini kila binadamu ana mshaka kufanya kazi. Yeye kaona pale ufikia aombe aondoke, lakini bodi ikishafika kuna uchaguzi wao, tukishamchagua mtu, tukishachinja, bodi itaamua na tutampata mtu ambaye ni sahihi. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niwaambie tu wana Simba wote, huu ndio kipindi kwa makini. Usikubali watu wakurubuni kwa sababu ya maslahi ya 200 300. Usipate shilingi 30,000 baadaye ukaona upata muhaho ndani ya ligi. Hapana. Na Simba hatujawahi kuwa na kiongozi eti uchaguzi huu alishinda na uchaguzi wote anashinda. Hapana. Hapa sio kwa watu yatima. Msimu umechaguliwa ujao anaingia mwingine. Sio tunapima watu kwa uwezo wao, kwa mambo yao wanayofanya. Na sisi bana tunafurahi sana kuwa na uchaguzi msimu huu wa mwaka. Tunachinja watu bila kuangalia usoni. Wote ni Simba, wote viongozi bora. Sasa tunachagua. Na kwenye uchaguzi lazima upate kiongozi ambaye ni mwadilifu, kiongozi anayejitoa kwenye Simba yake, kiongozi asioangalia maslahi, kiongozi anayependa Simba. Bro, kuna watu wanaumia na Simba bana. Mimi ofisini hapa na watu ambao waga walali. Ofisini hapa kuna dada mmoja anaitwa Irene. Simba ikifungwa hata kula hali. Hatari. Yeye anapata mhao kabisa. Kwa hiyo yani Simba kwa wa Simba yao ujue yani Simba anakaa mpaka anatemeka. Kwa hiyo wewe ni kiongozi, jua kuna watu Simba ikifungwa walali. Kwa hiyo tunataka viongozi ambao ni waadilifu. Na sisi bwana msimu wana Simba, wanachama wa Simba, msifanye makosa. Ndio kipindi chetu. Na uzuri kipindi ni kizuri. Dirisha dogo uchaguzi. Patamu hapo.
Tukielekea Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.